Pokeaje ulipoamua kutoka nyumbani na kuja Dar kwa ajili ya kufanya sanaa, kwa sababu uliitwa kwa ajili ya sanaa tu, kuwa na kazi yoyote?
Mimi binafsi babangu alipinga swala la mimi kuwa msanii, ila mama alisapoti, nenda kafanye kile unachokihitaji. Mwisho wa siku ikafika babangu akaniambia, umeenda kufanya sanaa wakati mimi nimekuzuia usikanyage nyumbani. Kwa hiyo nilikaa ndani ya miaka 2 sijakanyaga nyumbani, kwa sababu baba aliniambia utakapoacha sanaa ndipo utakapokanyaga nyumbani. Ila
Eh bana, nichokusihi kitu kimoja tu, subscribe, like, comment, share. Mbele yangu ni moja ya wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Mwanamke Jina ambayo inafanyika kwa Director Gozi. Eh bana, mambo?
Poa.
Watu wanakutazama, jina lako ni nani?
Naitwa Violet.
Violet. Unaweza kumuelezea mtu kwenye tamthilia Mwanamke Jina umecheza kama nani?
Nimecheza kama mke wa Gozi, lakini ni mwanamke fulani ambaye nilikuwa simpendi mume wangu. Kuna baadhi ya matukio nilikuwa namfanyia. Kwa hivyo.
Umecheza kama mke wa Gozi. Niliona kuna sini ambayo unapokea pesa afu Gozi umemfungia ndani. Yani kuna mtu anahudumia afu mtu umemweka ndani. Nipe siri kwanza tumfahamu Loveness kabla tujarudi hapo kwenye tamthilia. Loveness, sanaa ulianzia wapi?
Nimeanzia Mwanza. Baada ya kuna kundi fulani nilikuwa nafanya Mwanza. Baada ya hapo kuna mtu kaniunganisha na Lingo. Ndo nikaanza kufanya kazi na Lingo.
Kwa Lingo umefanya kazi muda gani?
Zaidi ya mwaka mmoja.
Zaidi ya mwaka mmoja. Safari ulipofika kwa Lingo ulifanya kazi. Unaweza ukanitajia kazi mbili tatu ambazo ulifanya kazi kwa Lingo?
Yeah. Kazi ya kwanza nilifanya inaitwa Zomboko, ya pili nikafanya inaitwa Kimondo na zingine kadhalika.
Safari ulitoka Mwanza mpaka kwa Lingo, na kabla tujafika kwa Gozi, ni siku unakutana na Lingo kwa mara ya kwanza, huku Dar ulikuwa umepanga, ulikuwa unaishi wapi?
Hapana. Kila kitu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo nilifikia kwake, nikakaa kwake mpaka dakika ya mwisho, mpaka nakuja kuonana na Gozi.
Kwa Lingo umesema umekaa mwaka mmoja.
Yeah.
Na alikuwa anakulipa pesa kwa makubaliano mlikuwa mmekubaliana?
Ndio. Alikuwa ananilipa kwa mwezi.
Ni kipi kilikufanya soka move kutoka kwa Lingo na kusema sasa nije nifanye kazi na Director Gozi?
Hakuna tatizo ambalo lilinifanya nitoke kwa Lingo, ila bali Lingo kuna vitu viliingiliana hapa katikati, alikuwa na shughuli ya harusi nini kidogo, akawa amesitisha mambo ya sanaa, kwa akaniambia unaweza kufanya na mtu yoyote.
Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Hapakuwa na tatizo lolote.
Tofauti unapoona kwa Lingo, kwa sababu Lingo sisi tunaamini alikuwa anacheza comedy na huku kwa Gozi anacheza serious. Ni upo tofauti unauona?
Utofauti upo kidogo kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea kucheza comedy. Nimetoka kwenye comedy nimeingia kwenye serious. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi comedy kidogo imepoa, nimekuwa kwenye serious sana kwa sababu director niliye naye sasa hivi kidogo yuko vizuri.
Watu wanaamini kuwa ukimove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inaweza ikakufanya kuwa ni platform ya kujitafuta na kukaa vizuri. Tuliona kina kama walimove kutoka kwenye comedy wamekaa serious wakaenda. Ni wapi sasa hivi unaona unafiti kucheza kwenye comedy ama kucheza serious?
Kwa hiyo nacheza serious ndo na fit zaidi.
Wewe sasa hivi unatamani kuwa unacheza serious?
Yeah, tena sana. Sana.
Kabla ya kucheza Mwanamke Jina ulikuwa ushacheza movie nyingine kwa Lingo ambayo ni ya serious sio comedy?
Zote zilikuwa zina comedy na userious, hizo ambazo nimecheza. Yeah.
Ugumu wa kufanya kazi na Lingo ni upi unauona? Kwa sababu Lingo tunamjua ni mtu wa mdote kama yani Lingo ukiongea naye nje ya kamera anachekesha, nje ya kamera anachekesha. Ugumu ulikuwa unaupata wapi kufanya naye kazi?
Ugumu upo kwa sababu unajua kucheza na mtu mchekeshaji kuna muda wewe unataka ucheze serious, yeye anakuchekesha. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo. Sometimes yeye yani kuna muda unamwambia hebu bwana acha utani tufanye kazi. Kwa hiyo kuna kitu anaweza kafanya kikakutoa kwenye mchezo ukajikuta unacheka. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio ugumu wake huo.
Nataka unielezee tu ile moment siku ya kwanza unasema unafunga safari unatoka Mwanza unakuja kukutana na Lingo.
Naamini Ringo kipindi hicho alikuwa ni msanii, alikuwa anafanya kazi zinaenda, alikuwa anafuatiliwa sana kabla hajapoteza baadhi ya akaunti zake za YouTube na kadhalika. Ulikuwa na shauku kiasi gani ya kukutana naye?
Nilikuwa na shauku kubwa kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye hata mimi nilikuwa natamani sana siku moja nifanye naye kazi. Kwa hiyo nilipopata hiyo fursa kidogo mimi kwangu nilipokea vizuri.
Ni nani ambaye alikukutanisha na Gozi?
Kalisti. Kuna kazi moja ambayo tulikuwa tunaicheza huko kwa Kalisti, nikajikuta nimecheza naye Gozi. Kwa ndo tukawa ndo tumepatana hapo.
Wewe ulikutana na Gozi location.
Yeah.
Baada hapo ndo akakupigia simu kuwa uje umfanye kazi.
Hapana. Baada ya kumaliza ile kazi pia naye akapenda niwe msanii wake. Kwa hiyo tukakaa, tukazungumza, tunaomba tufanye kazi, nikamwambia sawa. Ndo tukaanza kufanya kazi.
Umefanya kazi na Ringo, ni msanii mkubwa, na unakuja sasa kuanza na Gozi. Gozi tunaamini alikuwa ni director tu, alikuwa anatumika kushuti zaidi na tulikuwa tunamuona. Ni kipi kilikufanya ukamwamini Gozi na kufanya naye kazi?
Unajua Gozi ni director mmoja mzuri sana ambaye kuna kitu nilivutiwa kwake. Kwanza anambadilisha msanii. Uwezo ambao nilitoka nao kwa Ringo na nilionao sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi nimeiva. Umeona? Nilikuwa na vimakosa kidogo kidogo vyote vimetoka. Kwa hiyo najiamini na perform vizuri. Yaani mimi naweza kusema director niliye naye yuko vizuri zaidi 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 sana.
Kuna watu wanamuona Gozi kwenye TV wanamsema, ah, yule mshikaji mpole sana. Hivi Gozi ni mpole ama Gozi ni mtu aina gani?
Gozi mpole sana sana.
Kweli.
Yeah.
Mwanamke jina umehusika ndani. Na hii ndio kazi yako kwanza kufanya ukiwa kwa Gozi.
Hapana.
Ni kazi ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza kwa ni kazi gani?
Mke wa jirani.
Mke wa jirani. Ulicheza na mke wa jirani.
Ndio nilikuwa mimi mke wa jirani.
Huko umecheza mke jina.
Huko nimecheza mke jina. Movie iliyotoka baada ya mke wa jirani ndio ikafuata mke jina.
Kuna vitu nazidi kuvinoti kwako. Wewe unachukua kama ni mwanamke ambaye ni danki. Ukai kwenye msimamo. Hivyo maisha yako inauhalisia.
Tofauti kwenye kazi na maisha ya kawaida ni vitu viwili tofauti. Kwenye kazi na uhalisia wangu ni vitu tofauti. Kwa ya hivyo tu.
Hebu hivi kabla ya kukutana na Director Gozi kushuti, ulikuwa ushamfahamu kwa ni anafanya kazi gani ambazo amezifanya kabla wewe hujaanza face hujakutana naye, ulikuwa unamfuatilia?
Ya, nilikuwa namfahamu kama director kwa sababu wale watu nilikuwa nafanya nao kazi. Pia Gozi nilikuwa namuona anakuja wanasema huyu director, na pia kazi zake nilikuwa naziona zimedirectiwa vizuri. Hivyo na mimi nikawa navutiwa kufanya naye kazi.
Hii changamoto ya nyinyi kutumika kingono wasanii wa kike ishakukuta wewe?
Sana tu sana. Sana.
Wasanii wakubwa.
Kuna mtu natamani kufanya naye kazi, ukimfuata kumwambia bwana mimi nahitaji kufanya na wewe kazi, anaweza kukuomba pesa. Pesa nyingi ambayo wewe unaweza kufanya ushindwe kufanya naye kazi. Ukikosa pesa anakuambia jiongeze. Umeelewa? Sasa hiyo kidogo inakuwa kwa sisi wadada kidogo sanaa yetu inaendelea hapo inaendaga kufeli.
Wewe safari ulianzia sanaa, ulianzia Mwanza.
Mimi sanaa nimeanzia Mwanza.
Ukaamua kutoka Mwanza na kumove kuja Dar es Salaam na kuendelea kupambana. Huko Mwanza pia ulikuwa ushafanya kazi na wasanii baadhi ya huko Mwanza?
Nilikuwa nishafanya, lakini ni vile vikundi ambavyo kwa huku havisikiki sana. Baada ya kuja huku ndo hivyo.
Familia ilipokeaje ulipoamua kutoka nyumbani na kuja Dar kwa ajili ya kufanya sanaa? Kwa sababu uliitwa kwa ajili ya sanaa tu, hukuwa na kazi yoyote.
Mimi binafsi babangu alipinga swala la mimi kuwa msanii. Ila mama alisapoti. Nenda kafanye kile unachokihitaji. Mwisho wa siku ikafika babangu akaniambia umeenda kufanya sanaa kati mimi nimekuzuia usikanyage nyumbani. Kwa hiyo nilikaa ndani ya miaka miwili sijakanyaga nyumbani. Kwa sababu baba aliniambia Utakapoacha sanaa ndipo utakapokanyaga nyumbani. Ila baba yangu amekuja kusapoti kile ninachokifanya baada ya mimi kuanza kucheza kitimtimu. Akaona vipindi vile vinaruka kule nini, ndo akaamini, ah, kumbe mwanangu kile kitu ulichoenda kufanya kumbe uko serious nacho. Njoo nyumbani tuzungumze. Ndo nikaenda nyumbani, nikakaa na mzee, akaniruhusu kafanye. Kwa sababu ilifika hatua nilimwambia Lingo, ongea na baba, labda wewe anaweza kukuelewa. Baba aliblock namba ya Lingo, akasema kaa huko huko, tafuta babako, tafuta mzazi wako, mimi usinitambue kama ni baba yako. Ya, kwa hivyo
Inaumiza, inasikitisha kwa miaka 2 bila kufika nyumbani na mzazi kutokupa support. Ulitumia njia gani basi kuongea na ndugu kuhusu kuongea na baba?
Nilijitahidi sana kuongea na ndugu, kumshawishi mama, amshawishi baba angalau anielewe. Lakini baba bado msimamo wake ulikuwa ni ule ule, hahitaji kuniona. Alafu muda huo clip zilikuwa zinasambaa nyingi sana kimtandao, kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa napiga clip za comedy na makomedi tofauti tofauti kama kina Mr. Mwanya, kina Bibi Chala, wote makomedi unawaona hapa. Kwa hiyo akawa anazidi kuziona kwenye simu. Hapo ndo anazidi kupatwa hasira. Na baadhi ya watu wanamwambia kabisa, unamwona mtoto wako anachokifanya, wewe sijui nini, unaona. Kwa baba anakuwa anajisikia vibaya, afu babangu ni mtu wa dini dini, si unajua. Kwa hiyo ikawa inamtia hasira sana. Kwa hiyo akaona maamuzi ni kwamba mimi anizuie nisikanyage nyumbani. Mama akawa anasema atakuelewa ipo siku, na Mombasa.